Shule ya msingi Motukeli walimu 13 wamejitahidi japo si wote.
Lakini mimi nishukuru na nifurahi ukiona watu wanatamani kukaa kwa pamoja, ina maana wanatamani kunia mamoja pia, si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi nimefurahi kusikia kongamano la watumishi ambalo pia linashirikisha na watu mbalimbali ambao tunafanya nao kazi. Hii kwenye hili kongamano ndio sehemu nzuri sana ya kila mmoja kumrekebisha mwenzie, kumpa mawazo mwenzie ya kufanikisha shughuli zake ipasavyo. Kwa hiyo mimi niseme nimeliweka kongamano hili wazi na tuwe wawazi kwa ajili ya kuambiana kipi tunaenda kufanya kwa ajili ya kuboresha kwa pamoja. Hapa hamna msemaji mkuu, sisi wote ni wasemaji wakuu, ili tuweke jambo la kiutumishi likae vizuri. Kwa hiyo mtu awe wazi kusema, mimi naona tukifanya hivi tutafanikiwa, tukifanya hivi tutaboresha, kule halmashauri mkifanya hivi tutafika. Sijui tunaelewana eh? Kwa hiyo hichi sio kikao cha maelekezo, ni kikao cha pamoja, tujadili, tuone kata ya Natta inatokaje kutoka sehemu moja ya utendaji kwenda sehemu nyingine ya utendaji kwa kushirikiana na taasisi zote tunazofanya nazo kazi. Tumeona hapa kuna wenzetu Grumeti, kuna wale wa Senapa wangekuja, manake sisi pia tunaingiliana na watu wa wanyamapori na huku ndo mazingira ya wanyamapori. Kwa hiyo wote kwa pamoja tukiwa tunauelewa wa pamoja, ina maana hata zile kero za wananchi tutazishughulikia kwa nini? Kwa pamoja, na hatimaye tutasonga mbele. Baada ya maneno haya machache, niseme asanteni kwa kunisikiliza.
Sema hiki sio kikao cha maelekezo isipokuwa ni kikao cha pamoja kuwekana sawa, kueleza changamoto mbalimbali ambazo pengine tunakutana nazo katika kazi, lakini pia kutoa ushauri kwa ufupi. Kwa hiyo kila mmoja katika taasisi yake, naamini kuna mafanikio, kuna changamoto, lakini pia unaweza ukawasilisha kwa afisa wetu wa utumishi. Baada ya kusema hiyo, sasa tunaenda kuanza uwasilishaji wa mada na tutaanza na idara ya afya.